Baba Mungu, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mungu mwenye uweza. Ninasema asante kwa kuwa ni siku nyingine tena iliyokupendeza machoni pako. Ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu na baba huyu. Sante kwa neema uliyoiachilia juu ya kila mmoja kwa saa hii na wakati huu. Baba, Aba ndio jina lako. Kwa neema yako ile ile, kwa ukuu wako ule ule, Baba, usitupungukie siku hii ya leo, ukaunyoshe mkono wako kwa upya tena, nasi Baba, kwa macho yetu ya damu na nyama tukakuone waziwazi ukitusaidia, tukakuone waziwazi ukitupigania, tukakuone waziwazi ukitushindia mpaka ng'ambo ya asili ya maisha yetu. Tazama Baba, ninaalika uwepo wako katikati yetu, nikilialika jeshi la malaika wako mahali hapa. Baba, neema yako ile ile iambatane pamoja nasi, mkono wako ule ule uwe pamoja nasi siku hii ya leo. Nami ninaomba kusimamisha kila kazi za kishetani zinazoendelea tokea kuzimu ya angani, kuzimu ya baharini, kuzimu ya nchi kavu, na kwenda kinyume na malango yote ya kuzimu, yawe ya angani, yawe ya baharini, yawe ya nchi kavu, na yafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, jeshi lako likatawale katika anga la eneo hili, jeshi lako likatawale katika makusanyiko ya maji ya mahali hapa, jeshi lako likatawale katika nchi kavu, ardhi yote ya eneo hili. Nami ninaomba kuanzia sasa, falme zote, mamlaka zote za kuzimu hazina uweza tena, hazina nguvu tena. Ni saa ya utawala wako, ni wakati wako Baba wa kuliazimisha jina lako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nisikie kila mwenye pumzi ya uhai akisema amen.
Amen.
Amen. Imeandikwa, alipofika karibu aliuona mji. Imeandikwa, alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwao. Baba, ninakushukuru kwa kuwa kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho yako, na watu wote tuseme amen. Niombe waimbaji wetu sasa wachukue nafasi zao wakiwa wanaenda kuketi. Hebu tuwashangilie kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Lakini haitoshi, ongeza makofi yako ya shangwe kwa yule mfalme wa wafalme aliyowawezesha siku hii ya leo. Makofi yamekuwa ya uchoyo. Ongeza makofi ya shangwe. Ina maana hakuna wakina mama ndani ya nyumba hii hata tukasikia vigelegele. Kweli. Yesu akasema, nikiwaamuru wanyamaze, mawe yatapaza nini? Yatapiga kelele, yatapaza sauti. Mungu ndiye aliyewawezesha wakatuongoza katika kipindi hiki chote cha sifa na kuabudu, wakatupeleka kwenye uwepo wake. Tuna kila sababu ya kumshangilia yeye aliyeruhusu hayo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nina muda mchache wa kushare na wewe neno la Mungu, kujifunza kwa pamoja. Kwa dakika hizo chache, niombe uniazime masikio yako walau kama nusu saa, dakika 45, tulisikie neno la Mungu. Kupitia hapo sasa tutakwenda moja kwa moja kwa neno hilo, litatupeleka kwenye maombi yetu ya siku hii ya leo. Nataka tujifunze kwa pamoja kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema vita ya maneno. Mwambie jirani yako vita ya maneno. Rudia tena, mwambie vita ya maneno. Rudia tena, mwambie vita ya maneno. Inawezekana usinielewe kwa mwanzo wangu huu, lakini ninapoelekea kuteremka utaelewa nini maana ya hili neno la leo ama somo hili la leo linalosema vita ya maneno. Tulishawahi kujifunza kwa pamoja kwa habari ya vita vya kiroho. Sasa siko upande wa vita vya kiroho, hapana. Sifundishi kwa habari ya vita vya kiroho, bali nafundisha kwa habari ya vita ya maneno. Vita ya maneno. Fungua pamoja nami Joshua 6:26 mpaka 27, nitasoma. Kitabu kile cha Joshua sura ile ya 6 mstari wa 26. Nimekwambia na dakika chache niazime masikio yako, twende kwa pamoja. Imeandikwa: naye Joshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea habari ya vita ya maneno. Huyu ni Joshua. Joshua baada ya kuwaapisha kwa kiapo, Biblia inasema akasema, akaongea. Kuna maneno yakatoka kinywani mwa Joshua. Baada ya kuwaapisha kwa kiapo, Biblia inasema akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayejaribu, atakayeinuka kujenga tena mji wa Yeriko. Haya maneno yanatoka kinywani mwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Joshua, kwamba mji wa Yeriko atakayejaribu hivi leo kuinuka na kujenga kwa upya tena alaaniwe mbele za Bwana. Lakini maneno yake hayakuishia hapo. Joshua akaendelea kusema afiwe na mtoto wake wa kwanza, lakini si wa kwanza tu, haitoshi, na mtoto wake wa mwisho wa kiume naye afe. Mstari wa 27, basi Bwana alikuwa pamoja na Joshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja na Joshua, alikuwa pamoja na maneno ya Joshua yaliyotoka kinywani mwake. Biblia inasema sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninapozungumza kwa habari ya vita ya maneno, nitakuonyesha namna ambavyo mtu anaweza akaongea, adui yako anaweza akasema, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Joshua akasema. Adui yako anaweza akasema jambo lolote juu ya maisha yako. Aliye adui hawezi kusema jambo jema, jambo la baraka kwako. Moja kwa moja atakachokisema kitakuwa ni cha laana kwako, kitakuwa ni cha mikosi kwako, kitakuwa ni cha nuksi kwako. Adui, mtesi ama mtaabishaji anapofungua kinywa na kutamka ama kusema, hawezi kutamka baraka juu ya asiyempenda. Moja kwa moja atakachonena, atakachotamka hakitakuwa chema, hakitakuwa chenye baraka, bali kitakuwa chenye laana. Wakati Joshua anaongea, bila shaka wakati anayasema yale maneno, baada ya kuwaapisha kwa kiapo, maneno aliyoyatamka, atakayejaribu kujenga mji wa Yeriko alaaniwe mbele za Bwana. Laana hiyo ni laana gani? Ya kufiwa na mtoto wake wa kwanza. Laana hiyo ni laana gani? Ya kufiwa na mtoto wake aliye mdogo wa mwisho. Haya maneno yamesemwa tokea kinywani mwa Joshua. Hayakuleta matunda kwa wakati ule, hapana. Baada ya muda, baada ya kitambo kidogo, kilichosemwa kinywani mwa mtumishi wa Mungu Joshua baadaye kikaonekana. Wafalme wa Kwanza, niathibitishe maneno ya Joshua aliyoyasema. Wafalme wa Kwanza sura ya 16. Takimbia kwa haraka kama nilivyokuambia na dakika chache. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 34. Je, maneno yaliyotoka kinywani mwa mtumishi wa Mungu Joshua yalitenda kazi? Yalikuwa kama alivyosema? Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34 imeandikwa, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa Joshua mwana wa Nun. So pige makofi kwa ajili hiyo. Piga makofi tena kwa ajili nyingine, kwa kuwa leo kipo kinywa kitakachoenda kusema vile vile, na baada ya muda na kitambo kidogo yatatokea kama yalivyotokea alivyosema Joshua. So ushangilie.
Amen.
Joshua alisema, wao wakafikiri ametamka tu, amesema tu, lakini huyu bwana mmoja Hieli Mbetheli, yeye akaamua kujenga tena mji wa Yeriko ambao Bwana alishauangusha tayari. Huu mji anaojenga Hieli Mbetheli, kuna majira Mungu alisema na mtumishi wake akamwambia, mji huu nimekupa wewe na mashujaa wake pia u mikononi mwako, lakini nitakupa namna ya kuutenda ili yaweze kutimia. Joshua akagundua kwamba sikio la kufa huwa mara nyingi halisikii dawa. Narudia tena, Joshua akapokea ufahamu kwamba sikio la kufa huwa halisikii dawa. Sasa dawa yake ipo, kwa kuwa huu mji Bwana aliutia mikononi mwangu. Si mji peke yake, na mashujaa wake pia. Akanipa namna ya kuutenda mpaka nikautamalaki. Sasa dawa yao ni moja, atakayejaribu kujenga tena mji wa Yeriko atafiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Haitoshi, na mtoto wake wa kiume aliye mdogo wa mwisho. Ikawa mwisho wa kunena kwake. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu, Yesu.
Kuanzia sasa, ninaomba Baba, mara hii tu, nasimama kinyume na kila maneno yaliyotamkwa na yule adui na yule mtesi juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, ninaomba Baba, mara hii tu, nasimama kinyume na kila maneno yaliyotamkwa na yule adui na yule mtesi juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, nasimama kinyume na yale maneno niliyotamkiwa na yule adui na yule mtesi, ili niwe mgonjwa, ili niwe dhaifu, ili niwe wa kushindwa, ili niwe wa kushindwa.
Ninaomba Baba, mara hii tu, nasimama kinyume na yale maneno niliyotamkiwa na yule adui na yule mtesi, ili niwe mgonjwa, ili niwe dhaifu, ili niwe wa kushindwa.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na maneno hayo, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na maneno hayo, naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu.
Kwa damu hiyo ninafuta maneno yote niliyotamkiwa.
Kwa damu hiyo ninavuta maneno yote niliyotamkiwa.
Kwa damu hiyo ninafuta kila maneno niliyotamkiwa na yule adui na yule mtesi na yule mtaabishaji, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu hiyo ninafuta kila maneno niliyotamkiwa na yule adui na yule mtesi na yule mtaabishaji, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakusihi sana, unaweza ukaona ninayoyasema ni ya kawaida. Mtu kwa maana ya binadamu anaweza akacheka na wewe ukamwona ni mtu mwema, ukamwona ni mtu mzuri kwenye maisha yako, lakini sirini kuna maneno anayoyatamka ya wewe kushindwa, kuna maneno anayoyatamka ya wewe kuanguka kupitia kile ukifanyacho. Ni maneno tu, hakuna kingine, ni maneno tu yanatamkwa. Maneno yale nyuma yake kuna roho inayavaa, inakwenda kutimiza kile kilichotamkwa. Ila ukiamua kusimama kinyume hivi, hujawahi, inawezekana kwako haujawahi kusikia wala kuona. Kuna mtu anaweza akazuia hata uzao, kwamba hataki uzae. Mwingine akaachilia utunge mimba, lakini mtoto hatazaliwa. Ni neno hilo, haina shida. Tumbo hilo litatunga, kilichotungwa hakitazaliwa. Kamaliza, tumbo hilo litatunga, ila kilichotungwa ndani ya tumbo hilo hakitazaliwa. Mwisho wake wa kuongea, roho inaingia katika lile neno, inasimamia kilichotamkwa. Biashara atafanya, Lakini hataona faida ya biashara afanyayo. Hujawahi kumwona mtu kama ni bidhaa inauzika, inatoka, akikaa kwenye daftari, kwenye mapato na matumizi hakuna kitu, lakini imeuzika. Hela imeenda wapi? Unasema kuna chuma ulete. Chuma ulete ameingiaje? Chuma ulete amepataje kibali? Chuma ulete ametokea wapi? Kuna maneno alitamkwa sehemu, haina shida kama ni biashara kufanya atafanya, ila hatokaa na kujua faida inaenda wapi. Nyuma ya lile neno ipo roho ya chuma ulete inaingia. Roho ya chuma ulete imekaa sehemu, nimesikia katamkiwa fulani, inaenda inaingia kwenye lile neno, kwamba biashara atafanya, lakini hatojua faida inaenda wapi. Mchungaji, nikipiga mahesabu na baki na mtaji tu, faida sione, lakini nimeuza. Kuna neno lilitamkwa, roho nyuma lile neno ikaingia, lakini roho ya chuma ulete ikaanza kubeba. Ni maneno yanatamkwa. Unaposema ndivyo inavyokuwa. Ndio maana nikiwa na ubiri napenda mimi kuwaongoza watu watamke. Unapotamka kwa kinywa chako, unaposema kwa kinywa chako, ndivyo inavyokuwa. Haitoshi, imeandikwa, maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Usiwe wa kutamkiwa, utatamkiwa visivyo. Narudia tena, usiwe unapenda kutamkiwa, utatamkiwa visivyo, wataondoka na vilivyo vyako. Wako jamaa wamekaa hawataki kujishughulisha na chochote kile, wataondoka na kilicho chako kwa kusubiria kutamkiwa. Jifunze kutamka kwa kinywa chako, utatamkiwa visivyo, utayajutia maisha yako. Kwenye kusema utayaona yale unayoyasema. Inategemea umesema nini, umetamka nini baraka, umesema nini, umetamka nini laana. Inategemea umesema nini, lakini kile unachokisema ndivyo kitakavyokuwa. Uweza na uzima. Unajua, kwenye hiki kinywa kuna somo naliitaga sumu iletayo mauti, sumu iletayo mauti. Kinywa, kwenye kutamka, kwenye kuongea, kiungo kidogo sana, lakini kiungo hatari sana chenye kuiharibu kesho ya mtu. Kiungo kidogo sana, lakini kiungo hatari sana chenye kuiharibu kesho ya mtu kwa dakika chache kabisa. Kitakachotamkwa, kitakachotoka ndani ya kinywa hiki ni neno ile linakwenda vile vile. Soma kitabu cha Mwanzo. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, kila alichosema kikawa. Baadaye akayaona yale aliyoyasema. Ni Mungu akasema. Aliposema Kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu akasema iwe nuru. Aliposema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likajitenga maji na maji. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akasema nchi na itoe maji, mche utao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Ndio maana sasa kuna maembe, kila embe ndani kuna mbegu. Kuna maparachichi, kila parachichi ndani kuna mbegu. Kuna machungwa, kila chungwa ndani kuna mbegu. Kuna malimao, kila malimao ndani kuna mbegu. Alisema, yupo aliyesema hayo. Kila alichosema kikawa. Kwa hiyo kwenye kunena, kwenye kuongea, kwenye kusema ipo nguvu. Usidharau maneno unayotamkiwa hata kidogo, usiyapuuze. Mtu akikwambia utaona, wewe unasema ameongea tu, hujachukua hatua ya neno utaona. Utanikoma. Mtoto mdogo yule ananiambia utanikoma. Wewe mseme mtoto mdogo, lakini ni maneno yaliyotoka, hayaendani na vile unavyomtazama kwa mtazamo wako wa nje. Wewe muite mtoto mdogo, amekwambia mtu mzima utaona. Maisha ya wengi, maisha ya wengi, maisha ya wengi. Aha, nimalizie hapo kwako baba. Nisimama ninyoshe mikono tu, kwa kuwa ulitolewa mfano, Mungu alimalize na hili kwako. Naam, kuna maneno yalitamkwa juu ya baraka za mikono yako, sio leo, kipindi kirefu sana, hata miaka 5, 6, 7, 8 hivi, kipindi kirefu sana. Maneno yale yamekuwa na nguvu, yamekuwa na nguvu juu ya eneo fulani, yamekuwa na nguvu. Sasa anayavunja. Ndipo hili neno la leo litakapokuwa ushuhuda kwako. Baba Mungu, ninakushukuru kwa kuwa ni wewe uonaye sirini. Ninasimama kinyume na yale maneno yaliyotamkwa na watu wake wa karibu, maneno yaliyotamkwa na rafiki zake, maneno ambayo yalitamkwa na wafanyakazi wenzake, eneo la uchumi, kupitia kazi ya mikono yake. Kuanzia saa hii yalipotamkwa maneno yale, ipo roho iliingia kwenye maneno yale, ikasimamia kilichotamkwa. Kuanzia sasa, kwa namna ya rohoni, navunja maneno hayo, nayavunja maneno hayo kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu. Nayavunja makao yake kuzimu chini, nayavunja, nayavunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nayavunja, nayavunja ile baraka itokanayo na kazi ya mikono yako, ukaishi, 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 asema Bwana, asema Bwana. Naamuru kuanzia sasa, naamuru kuanzia sasa, kwa namna ya rohoni, nasimama kinyume na yale maneno yaliyotamkwa eneo la uchumi wako, eneo la uchumi wako, eneo la uchumi wako. Naamuru baraka ziachiliwe, naamuru baraka ziachiliwe, naamuru baraka ziachiliwe. Mikono hiyo ipate neema ya kushika tena, ipate neema ya kushika tena, ipate neema ya kumiliki tena, ipate neema ya kutawala tena. Natangaza umiliki juu ya mikono hiyo, natangaza umiliki juu ya mikono hiyo, natangaza utawala Kupitia mikono hiyo, ulichopatwa kukishika, ulichopaswa kukimiliki, kukitawala, kuanzia saa hii mikono yako naipa nguvu ya kushika. Moja, vumilia, takuja shoti hapo. Mikono yako naipa nguvu ya kushika. Mbili, mwisho wangu wa kunena sauti kuu tatu. Kwa sauti ya tatu naipa nguvu, utashika kile alichokusudia Bwana kushika. Na watu wote tuseme amen. Kaa baba, umeshinda. Utashuhudia siku moja vita ya maneno. Kuna maneno nilishatamkiwa na zaidi ya miaka 5, 6, 7, sikujua ufumbuzi wake. Kumbe kuna jamaa walitamka maneno kwa ila zao, walitamka maneno kwa wivu wao, sikuweza kushika, lakini sasa Bwana ameniona. Hebu kabla sijasonga mbele, nasikia kiu cha kuimba Zaburi 25.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa,
Amen. Amen. Mnaweza mkaketi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Labda kabla sijasonga mbele, nikuonyeshe wawili watatu ambao maisha yao hayakutakiwa kuwa hivyo, ila ni kwa ajili ya maneno yaliyotamkwa mahala fulani. Hebu weka mkono kifuani kwako, kisha nitaomba na Mungu atafanya kitu kupitia hapo.
Ninakushukuru Mungu mwenye uweza. Tazama Baba,
Baba Mungu, ya mbele zako ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mungu mwenye uweza.
ambayo imetamkwa.
Tazama Baba, Kwa habari ya mama huyo, kwa habari ya baba huyo. Yako maneno ambayo yametamkwa juu yake kwa habari ya uchumi wake, kwa habari ya maendeleo yake, yamenenwa maneno, na hata saa hii amekuwa hivi alivyo ni kutokana na maneno yaliyonenwa na yule adui, yaliyonenwa na yule mtesi, yaliyonenwa na yule mtaabishaji. Nami Baba, kwa mamlaka ulionipa, ni mamlaka pekee ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na maneno hayo aliyotamkiwa. Nasimama kinyume na maneno hayo aliyotamkiwa. Kuanzia sasa nayafuta. Walitamka awe wa mikosi, awe maskini, awe wa kupata na kupoteza, awe wa utasa, awe wa chuma ulete. Walitamka maneno yale, maneno zipo roho zikavaa yale maneno ili kutenda uharibifu ndani yake. Nami kuanzia sasa nanena nazo ulimwengu wa roho. Naongea na yale maneno yaliyonenwa juu ya biashara yako. Naongea na yale maneno yaliyotamkwa juu ya biashara yako. Naongea na yale maneno yaliyonenwa juu ya kazi ya mikono hiyo. Kwa damu ya Yesu yafutike ulimwengu wa roho, kupitia kilimo kile, kupitia ufugaji ule, kupitia kazi ile, kupitia huduma ile. Nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nayafuta ulimwengu wa roho. Ninaamuru yafutike, ninaamuru yafutike kwa habari ya huduma ile, maneno yaliyotamkwa kwa habari ya kazi ile, maneno yaliyotamkwa kwa habari ya kilimo kile, maneno yaliyotamkwa kwa habari ya ufugaji ule, maneno yaliyotamkwa na yule mtesi, mtesi jirani, mtesi rafiki, mtesi ndugu. Nafuta maneno hayo ulimwengu wa roho kuanzia saa hii, na yaondolea uweza wake wa kutenda kazi kuanzia sasa na hata milele yote. Na yaondolea uweza wake wa kutenda kazi kuanzia sasa na hata milele yote. Na yaondolea uweza wake wa kutenda kazi kuanzia sasa na hata milele yote. Na watu wote sema amen. Baadaye ama baada ya muda kidogo takuonyesha waliotamka maneno hayo. Samueli wa kwanza sura ile ya 14. Samueli wa kwanza sura ile ya 14, tasoma mstari ule wa 24. Kutokana na muda nitaruka hapo, nitakimbia mbele 27 na wa 29. Imeandikwa, nao watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile, lakini Sauli alikuwa amewapisha watu akisema, na laaniwe mtu awaye yote alaye chakula chochote hata jioni, akisema, na laaniwe mtu awaye yote alaye chakula hata jioni, nipate kujilipiza kisasi juu ya adui zangu. Basi hakuna mtu miongoni mwa watu aliyeonja chakula. Taluka mstari wa 27 na 20 mpaka 29. Ila Yonathani hakusikia hapo babaye alipowaagiza watu kwa kiapo. Basi yeye akainyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake na kuichovya katika sega la asali, kisha akatia mkono wake kinywani na macho yake yakatiwa nuru.
Ndipo mmojawapo wa watu akamjibu akasema, baba yako aliwaagiza watu sana kwa kiapo akisema, na alaaniwe mtu alaye chakula leo. Na hao watu walikuwa wamepungukiwa na nguvu. Ndipo Yonathani akasema, babangu ameifadhaisha nchi, tafadhali angalia jinsi macho yangu yalivyotiwa nuru, kwa sababu nalionja asali hii kidogo. Yeye anaona ameionja asali kidogo, lakini si swala, si ishu ya kidogo, ni kwa habari ya neno. Maneno gani yametamkwa? Maneno gani yamesemwa? Tunaona kupitia Biblia mahala ambapo watumishi wa Mungu wamekuwa wakisema na maneno hayo yamekuwa yakiwapata watu. Kile kitabu cha Mwanzo 31, sura ya 31 mstari ule wa 30 na ule wa 32 nitasoma. Tuone tena, je, neno likisemwa kupitia neno lile kuna jambo litadhihirika ama la? Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona basi umeiba miungu yangu? Kumbe miungu nayo inaweza kuibiwa. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona basi umeiba miungu yangu? Mstari ule wa 32, awaye yote utakayemwona kuwa moyo, awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi mbele ya ndugu zetu. Ukitambue kilicho chako kwangu, ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. Narudia, awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, anayeongea haya maneno, yeye asiishi mbele ya ndugu zetu. Ukitambue kilicho chako kwangu, ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. Anaongea Yakobo, ukakitambue kilicho chako, lakini atakapopatikana ambaye yu kati yetu, huyu asiishi, afe. Haya maneno aliyoyasema yalitokea ama hayakutokea? Ile Mwanzo 35 mstari wa 16 mpaka 18. Neno nalolitamka linakuwa vile vile. Mwanzo 35, nitaanza mstari wa 16. Wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo kitambo tu kufika Efrati. Raheli akashikwa na uchungu wa kuzaa, uchungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na uchungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye akamwita jina lake Benjamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona maneno ambayo yatamkwa Mwanzo 31, Yakobo akasema utakayemwona naye huyo Halali yako asiishi, asijue mkewe ndio mwizi, ndiye aliyebeba ile miungu ya baba yake. Ukapita muda kidogo tu, uchunguzi ukawa unaendelea, lakini kwa kuwa ni maneno yalishatamkwa, ni maneno yalishatamkwa, shida ikampata yule aliyekuwa na ile miungu, Raheli. Katika kuzaa kwake anatoa jina la mtoto, baba yake hapo hapo akabadilisha, hataitwa Benoni, ataitwa nani? Ataitwa nani? Roho ikamtoka yule mama, wakamzika. Safari ikaendelea, wakajenga mnara kwenye kaburi lake, wakasonga mbele. Usipuuze maneno, usipuuze, usipuuze. Narudia tena, usipuuze, usipuuze maneno hata kidogo, hata kidogo. Usiyazalau maneno unayotamkiwa ambayo hayana utukufu wa Mungu, hayana baraka za Mungu, usiyazalau. Kuna maisha unayapitia, kuna maisha unayaishi, yamkini yanatokana na maneno yaliyotamkwa na yule adui yako, na yule mtesi wako, na yule mtaabishaji wako, aidha kwa kujua ama bila kujua. Saa imefika ya kusema sikubali. Saa imefika ya kusema sikubali. Hukubali kwa namna gani? Naanza kusimama kinyume na kila maneno niliyotamkiwa. Shida inakupata inatokana na maneno fulani. Tabu inakupata inatokana na maneno fulani. Na walio wengi tangu kuzaliwa kwao, tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni, umetungwa mimba ndani ya tumbo la mama yule, maneno yakatamkwa. Tuone atakayezaliwa kama atafanikiwa. Tuone atakayezaliwa kama ataliishi kusudi lake. Tuone atakayezaliwa kama ataishi. Unazaa tu hapo hapo mtoto anakufa, ama anaishi siku chache anakufa. Wengine wanawindwa paka leba, leba, leba kabisa. Si wachai wajinga, leba ngumu kidogo kuelewa, ani wanakufuatilia. Katamka naona haitoshi, maneno tuliyotamka mtoto asizaliwe, lakini paka mama akafika leba, wanaona kuna dalili za mtoto kuzaliwa, wanafuatilia. Hebu sema kuanzia sasa, Kuanzia sasa ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, nasimama kinyume na yale maneno niliyotamkiwa tokea tumboni mwa mama yangu, nayafuta maneno yale kwa damu ya Yesu, nayafuta maneno yale kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sasa Kwanza ninaomba Baba, mara hii tu, ninaomba Baba, mara hii tu, nasimama kinyume na yale maneno niliyotamkiwa tokea tumboni mwa mama yangu, nayafuta maneno yale kwa damu ya Yesu, nayafuta maneno yale kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninayaamuru yafutike ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili.
Ninayaamuru yafutike ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili.
Kuanzia sasa nayafuta maneno yote yaliyotamkwa juu ya uzao wangu, nayafuta maneno yote yaliyotamkwa juu ya uzao wangu, nayatamka maneno yote ya kushindwa, ya aibu, ya mauti, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nayafuta maneno yote yaliyotamkwa juu ya uzao wangu, nayafuta maneno yote yaliyotamkwa juu ya uzao wangu, nayatamka maneno yote ya kushindwa, ya aibu, ya mauti, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila maneno, kila maneno yaliyotamkwa juu ya uzao wangu leo Baba, naitumia damu ya Yesu, nayafuta maneno hayo, nayafuta maneno hayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yale maneno, kila maneno yaliyotamkwa juu ya uzao wangu, leo Baba, naitumia damu ya Yesu, nayafuta maneno hayo, nayafuta maneno hayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninayaamuru yafutike, yafutike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninayaamuru yafutike, yafutike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna anayefanya biashara? Kama unafanya biashara, simama hapo hapo ulipo. Nataka niombe juu ya biashara yako, sawa eh? Maneno yaliyotamkwa juu ya biashara yako, sawa eh? Baba Mungu, ninakushukuru. Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru. Mungu mwenye uweza. Baba, Aba ndio jina lako. Ninaomba kuanzia saa hii, yapo maneno yaliyotamkwa juu ya biashara ya mama huyo, juu ya biashara ya baba huyo. Kuna maneno yametamkwa, awe wa kupata hasara, awe wa kufeli kibiashara, awe wa kushindwa kibiashara, apate na kupoteza kibiashara. Ninaomba mara hii tu, maneno yoyote yaliyotamkwa juu yake, maneno yoyote yaliyotamkwa juu ya biashara hiyo, naitumia damu yako kuyafuta maneno hayo kwa sauti kuu tatu. Kwa sauti ya kwanza, kwa sauti ya kwanza nafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa sauti ya pili nafuta maneno hayo aliyotamkiwa juu ya biashara hiyo. Aliyetamka ni mwanadamu, aliyetamka ni mwanadamu. Aweza kuwa rafiki, aweza kuwa jirani, aweza kuwa ndugu. Kwa sauti ya tatu, kwa sauti ya tatu iliyo kuu, Baba, hakuna neno, hakuna neno litakalopata kibali la kishetani. Hakuna neno. Amekuwa auzi, Amekuwa wa huzuni, amekuwa wa kupata na kupoteza. Ninaagiza kwa damu ya Yesu, maneno uliyotamkiwa juu ya biashara ufanyayo, nayafuta ulimwengu wa roho, nayafuta ulimwengu wa roho, nayafuta ulimwengu wa roho, nayafuta ulimwengu wa roho wa kufanya biashara. Aanze ikawe wiki ya biashara kwake. Wiki inaanza kesho, ikawe wiki ya biashara kwake. Wiki inaanza kesho, ikawe wiki ya biashara kwake. Ikawe wiki ya biashara kwake. Vita ya maneno naipigana hivi leo kwa namna rohoni. Naipigana hivi leo kwa namna rohoni juu ya biashara yake. Naipigana leo kwa namna rohoni juu ya biashara yake. Naagiza mashetani wote, mashetani wote waliovaa umbo na kusimamia hayo maneno, asifanikiwe kibiashara, asifanikiwe kibiashara. Naongea na mashetani, naongea na mashetani, naongea na mashetani watendao uharibifu juu ya biashara yako, watendao uharibifu juu ya biashara yako. Nanena nao sasa, nanena nao sasa kwa namna rohoni. Ninaomba Baba, mara hii tu nachomoka ulimwengu wa roho, nachomoka na kwenda mpaka ilipo biashara yake, na kwenda mpaka ilipo biashara yake, na kwenda ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, na kwenda kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, natoa eneo la biashara yake, natoa eneo la biashara yake, natoa eneo la biashara yake kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni. Na mimi na moto nakwenda, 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 na mimi na moto nakwenda. Maneno yaliyotamkwa juu ya biashara uifanyayo, juu ya biashara uifanyayo, hawana nafasi tena, hawana uweza tena, hawana nguvu tena, asema Bwana. Mnanisikia? Mnanisikia? Wasimamizi, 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 wasimamizi wa maneno hayo juu ya hiyo biashara, wasimamizi wa maneno hayo juu ya hiyo biashara, majini, majoka, hama, hama! Hii ni amri na waamuru muame, hama! Hii ni amri, asema Bwana. Na waagiza wasimamizi, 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 wasimamizi wa kuzimu, wa kuzimu, mliokaa kwenye biashara, mliokaa kwenye biashara, mliokaa kwenye biashara, na nena nanyi, na nena nanyi, ulimwengu leo, natuma moto na kwenda, natuma moto na kwenda, makao yenu shimoni, makao yenu shimoni, makao yenu shimoni, makao yenu shimoni. Kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, makao yenu shimoni, makao yenu shimoni. Na mimi na moto nakwenda, na mimi na moto nakwenda, na mimi na moto nakwenda, na mimi na moto nakwenda. Wewe Kila anapotembea na biashara uko naye, kila anapokwenda upo naye, kila anapofanya upo naye, kila anapoandaa biashara uko naye, akienda sokoni uko naye. Na kuona kuna mtu yuko hapa, kila unapokwenda yuko na wewe, ukienda sokoni yuko na wewe, kila unapokwenda uko na wewe, unapoiandaa biashara yuko na wewe. Naongea na huyo mjumbe, naongea na huyo mjumbe wakala wa kuzimu. Mwili huu ni moto kuanzia sasa. Mwili huu ni moto kuanzia sasa. Hauna nafasi ya kumfuatilia, hauna nafasi ya kuwa pamoja naye, hauna nafasi. Unanisikia? Hautamfuatilia, hautamfuatilia kwenye masoko yake, kwenye masoko yake hautamfuatilia, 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 hautamfuatilia. Nafuta maneno hayo, nafuta maneno hayo unayesimamia, nafuta kwa damu ya Yesu, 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 nafuta ulimwengu wa roho, nafuta ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na amuru ifutike, na amuru ifutike, na amuru ifutike, na amuru ifutike. Wewe msimamizi, wewe msimamizi, naweka ukuta wa jeshi la malaika, hautamfuatilia. Naweka ukuta, naweka ukuta, naweka ukuta, naweka ukuta, naweka ukuta, hautamfuatilia, hautamfuatilia. Baba, ardhi ya mahali hapa naichemsha kwa moto wa damu ya Yesu, naichemsha kwa moto wa damu ya Yesu. Ardhi ya mahali hapa naichemsha kwa moto wa damu ya Yesu. Ardhi ya eneo hili naichemsha kwa moto wa damu ya Yesu, naichemsha ulimwengu wa roho, naichemsha ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ardhi naichemsha, ardhi naichemsha. Wanaopata kibali cha kukufuatilia, wanaopata kibali cha kukufuatilia hawatakufuatilia tena, hawatakufuatilia tena. Naiona biashara inayofuatiliwa haitafuatiliwa tena, haitafuatiliwa tena, haitafuatiliwa tena, haitafuatiliwa. Ulipata kibali juu ya yale maneno, ulipata kibali juu ya yale maneno, ulipata kibali juu ya yale maneno. Baba, Aba ndio jina lako. Ninaomba kuanzia sasa ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna neno lililonenwa juu ya biashara yake litakalopata kibali. Hakuna neno lililotamkwa juu ya biashara yake, neno la adui yake, neno la mtesi wake, neno la mtaabishaji wake likapata kibali. Hakuna. Awe mtu wa karibu, neno hilo nalifuta, neno hilo nalifuta, neno hilo nalifuta, neno hilo nalifuta. Aliyenena mabaya juu ya biashara yako, kuna siku alikupa kinywaji ukanywa. Kinywaji kile unakitoa sasa. Ni silaha ile ya uharibifu, ni silaha ile ya uharibifu iliingia ndani yako kupitia kile kinywaji. Alisema maneno, atakapokunywa kinywaji hiki nilichomnunulia, maisha yake yawe ya kushindwa, biashara yake iwe ya kushindwa. Naamuru kichefuchefu kwenye tumbo hilo, naamuru kichefuchefu kwenye tumbo hilo, naamuru kichefuchefu kwenye tumbo hilo, naamuru, naamuru, naamuru kuanzia sasa, naamuru kuanzia sasa. Naishinda ile nguvu ya maneno ya kichawi, naishinda ile nguvu iliyotamkwa. Hebu kila mmoja aweke mkono kwenye tumbo, wote weka mkono kwenye tumbo.
Naona kuna maneno yalitamkwa juu ya kinywaji fulani ulikinywa. Baada ya kunywa kile kinywaji, kuna shida, kuna tabu ilianza kukuandama. Baba, Aba ndio jina lako. Ninaamuru kuanzia sasa, mkono alioweka kwenye tumbo hilo na ugeuza kuwa moto, nalikomboa tumbo hilo, nalikomboa tumbo hilo, ulimwengu wa roho, nalikomboa tumbo hilo kwa sauti ya kwanza kwa damu ya Yesu. Nalikomboa tumbo hilo kwa sauti ya pili kwa damu ya Yesu. Nalikomboa tumbo hilo kwa sauti ya tatu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaagiza maneno yaliyotamkwa kupitia kinywaji kile, maneno yaliyotamkwa kupitia chakula kile, nayaondolea uweza wa kutenda kazi kwa habari ya chakula kile, nayaondolea nguvu ya kutenda kazi kwa habari ya kinywaji kile, kuanzia saa hii, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho ya kushindwa iliyotokana na yale maneno kupitia chakula kile, roho ya kushindwa iliyotokana na maneno yale kupitia kinywaji kile, na agiza kuanzia sasa, na iondolea uweza wake, na iondolea nguvu yake, na iondolea mamlaka yake. Wewe uliyeweka mkono kwenye tumbo hilo, wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kushindwa. Hata usiyeweka, naweka mkono badala yako, naweka mkono wangu badala yako, naweka mkono wangu badala yako. Wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kushindwa. Natoa tangazo, wewe sio wa kushindwa kibiashara, kiuzao, sio wa kushindwa tena, sio wa kushindwa tena kibiashara, kiuzao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Niombe wote tusimame sasa. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nafanya vita sasa kwa namna ya rohoni, nafanya vita sasa kwa namna ya rohoni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na umimina moto, moto wa Bwana, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na uachilia moto na kwenda, na uachilia moto na kwenda. Maneno yaliyotamkwa na yule adui juu ya safari yako kibiashara, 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 ninaamuru kuanzia sasa, nayaondolea nguvu zake, nayaondolea uweza wake, makao yake kuzimu chini moja, makao yake kuzimu chini mbili, makao yake kuzimu chini. Hii ni amri, haibishaniwi, moja kwa moja, sio wa kushindwa, sio wa kushindwa, sio wa kushindwa. Watashindwa wao, Kupitia vinywa vyao. Watashindwa wao kupitia vinywa vyao, watashindwa wao kupitia vinywa vyao, watashindwa wao, watashindwa wao, watashindwa wao, watashindwa wao kupitia vinywa vyao, kupitia vinywa vyao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno ya kushindwa, maneno ya kushindwa, maneno ya kushindwa yaliyotamkwa juu yako, maneno ya kushindwa, kushindwa kimaisha, kushindwa kimaisha, kushindwa kielimu, kushindwa kielimu, kushindwa kimaisha, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno yaliyotamkwa kushindwa kielimu, kushindwa kielimu, kushindwa kielimu, kushindwa kielimu, kushindwa kielimu, kushindwa kielimu. Nasimama kinyume. Waliosema ni wakushindwa watashindwa wao. Waliosema ni wakushindwa watashindwa wao. Waliosema wakushindwa watashindwa wao. Waliosema wakushindwa watashindwa wao. Waliosema wakushindwa watashindwa wao. Kwa sauti iliyo kuu, waliosema wakushindwa, natangaza ulimwengu wa roho, watashindwa wao. Hii ni amri, haibishaniwi. Watashindwa wao, watashindwa wao, hautashindwa wewe. Watashindwa wao, hautashindwa wewe. Wataaibika wao, hautaaibika wewe. Hii ni amri, hii ni amri, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo. Ninaamuru ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Watashindwa wao, watashindwa wao, watashindwa wao, watashindwa wao. Kuanzia sasa mnashindwa, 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 mnashindwa. Huyu si wa kushindwa, huyu si wa kushindwa. Hii ni amri. Hii ni amri. Hii ni amri. Teketea, siwezi kukuacha na maneno yako chini. Nimemaliza amri, nenda na maneno yako. Hii ni amri, nenda, nenda na maneno yako. Hatashindwa tena, hatashindwa tena, hatashindwa tena. Atakachoanza atamaliza, atakachoanza atamaliza, atafika anakotakiwa kufika. Ni salama, ni salama, tena ni salama. Nitazame mama. Ni salama tumbo hili, ni salama tena, ni salama, ni salama, ni salama, ni salama, salama kwa Yesu ni salama.
Salama, ni salama, ni salama.
Uzao wake ni salama,
Yesu ni salama,
wake ni salama.
Ni salama, ni salama, ni salama kwa Yesu ni salama, ni salama.
Tumbo hili ni salama.
Ni salama,
Mama, mama, mama,
ni salama kwa Yesu ni salama, ni salama, ni
salama,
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 ni salama kwa
Yesu ni salama.
Oh, ni salama, ni salama, salama, ni salama, salama, ni
salama kwa Yesu ni salama.
Oh, ni salama,
Ni salama,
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 salama, ni salama.
Nyoka ndani yake na kuagiza rudi ulikotoka, uweze ukajificha.
Oh, ni salama, Ni salama,
Rudi ulikotoka, huwezi ukajificha. Hii ni amri.
Ni salama kwa Yesu, ni
Hii ya mama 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 mama.
Salama.
Hii ya baba.
Ni salama.
Hii ni amri. Hii ni amri. Maneno yenu mliyoyatamka juu ya binti huyu, maneno yenu mliyoyatamka juu ya binti huyu, awe wa kushindwa
Ni salama.
kuanzia sasa.
Ni salama. Ni salama. Kwa Yesu ni salama. Ni
Si wa kushindwa tena.
Ni salama. Salama. Ni salama. Salama. Ni salama.
Mwache akae, mwache afanye anachotaka.
Kwa Yesu Ni salama. Ni salama. Ni salama. Ni salama. Salama. Salama.
Naagiza mtoke binti huyu, toke huyu binti, toke huyu binti, rudi ulikotoka, ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, mwachie.
Kwa Yesu ni salama.
Hii ni amri. Jini mwanaume, mwachie. Napiga ngome yako, napiga makao yako. Jini mwanaume, jini mwanaume, aga, rudi ulikotoka,
Ni salama.
rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka.
Kwa Yesu
Makao yako ni kuzimu chini.
Ni salama. Kwa Yesu ni salama.
Kwake ni salama,
Ni salama.
Salama,
Ni salama. Ni salama. Kwa Yesu ni salama.
Kwake ni salama,
Ni salama. Ni salama. Ni salama. Kwa Yesu ni salama.
Kwake ni salama,
Ni salama.
Ni salama,
Ni salama. Ni salama. Kwa Yesu ni salama.
Kwake ni salama,
Ni salama. Ni salama. Ni salama.
Salama.
Kwa
Yesu ni salama.
Kwake
Kwa Yesu ni salama.
Ni salama.
Kwa Yesu ni salama.
Ni salama. Ni salama. Kwa Yesu ni salama.
Kwako ni salama,
Ni salama.
Toa uliojifunga umfungie huyo.
Ni salama. Kwa
Yesu ni salama.
Kwake ni salama,
Ni salama.
Salama.
Ni
Salama.
Ni salama. Kwa Yesu ni salama.
Umeniita? Umeniita?
Tena ni salama,
Ni salama.
Eh?
Ni salama.
Eh?
Ni salama. Kwa Yesu ni salama.
Sema pigwe.
Pigwe.
Nini kimekuharibia? Eh? Kitu gani kimesababisha vitu viharibike? Eh? Eh? Eh. Eh? Hatutafunga tena. Hatutafunga tena. Sawa. Watu wametoka misukuleni, eh? Misukule imetoka? Misukule imetoka?
Usiongee.
Wiki ijayo nafunga tena. Sawa. Sawa. Umenielewa? Jiandae. Sawa. Sawa. Jiandae.
Kawaambie na wenzako mwishoni mwa huu mwezi tena na wao watatoka. Haya, kwenye kidole hicho, uwe mguu wa kulia, nyosha mkono wako mwenyewe kabla sijaweka mimi. Nyosha mwenyewe mkono wako kwenye mguu wa kulia. Nyosha mwenyewe. Nyosha mkono wako kwenye huo mguu, kwenye hicho kidole. Nyosha mwenyewe. Ninyoshe mimi. Nitajua mwenyewe. Kwa namna ya rohoni na kamata kwenye lango hilo, ulimwengu wa roho. Anaitwa nani huyo binti? Huyu. Eh? Ni nani kwako? Eh? Jirani. Umekuja naye? Eh? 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 Dada? Eh? Unataka nini? Hmm? Eh? Eh? Dada nini? Hmm? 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 Dada. Dada kafanyaje sasa? Naomba nifuatilize kwa dakika chache. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila maneno niliyotamkiwa na jirani yangu, na rafiki yangu, na ndugu yangu, maneno mabaya niliyotamkiwa tokea kwenye vile vinywa vya ndugu zangu, vya marafiki wangu, kuanzia sasa maneno hayo nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu, yale maneno mlionitamkia ili niaibike, yale maneno mlionitamkia ili niaibike, kuanzia sasa nayafuta kwa namna rohoni.
Na jirani yangu, na rafiki yangu, tokea kwenye vile vinywa vya ndugu zangu, vya marafiki wangu, kuanzia sasa, maneno hayo nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu, yale maneno mlionitamkia ili niaibike, yale maneno mlionitamkia ili niaibike, kuanzia sasa nayafuta kwa namna ya rohoni.
Mimi si wa kushindwa, mimi si wa kushindwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi si wa kushindwa, mimi si wa kushindwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mahala popote waliponiendea watesi wangu, adui zangu, kwenye zile madhabahu za kishetani, wakasema maneno juu ya elimu yangu, wakasema maneno juu ya kilimo changu, wakasema maneno juu ya ufugaji wangu, wakasema maneno juu ya afya yangu, juu ya uzao wangu.
Ninaomba Baba, mahala popote watesi wangu, adui zangu, kwenye zile madhabahu za kishetani, wakasema maneno juu ya elimu yangu, wakasema maneno juu ya kilimo changu, wakasema maneno juu ya ufugaji wangu, wakasema maneno juu ya afya yangu, juu ya uzao wangu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume na maneno hayo kwa namna ya rohoni, nasimama kinyume na maneno hayo kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, nayafuta maneno hayo kwa jina la Yesu, nayafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasimama kinyume maneno hayo kwa namna ya rohoni, nasimama kinyume na maneno hayo kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, nayafuta maneno hayo kwa jina la Yesu, nayafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu, jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, wapo walioniendea kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, wakanena maneno ili niaibike, wakanena maneno ili niaibike.
Ninaomba Baba, mara hii tu, wapo walioniendea kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, wakanena maneno ili niaibike, wakanena maneno ili niaibike.
Ninaomba Baba, kuanzia sasa maneno yale nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu.
Naomba Baba, kuanzia sasa, maneno yale nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu.
Naongea na wewe uliyenena kushindwa juu ya biashara yangu, ya kazi yangu, mimi si wa kushindwa tena, mimi Si wa kushindwa tena.
Ninaongea na wewe uliyenena kushindwa juu ya biashara yangu, ya kazi yangu, kushindwa tena, Si wa kushindwa tena.
Mimi si wa kushindwa tena.
Mimi si wa kushindwa tena.
Kibiashara si wa kushindwa tena.
Kibiashara si wa kushindwa tena.
Eneo lolote la uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba Baba, kwa namna rohoni, nachomoka ulimwengu wa roho, nakwenda mpaka eneo nililonenewa mabaya juu yangu, nakwenda kwa namna ya rohoni, mpaka eneo niliyonenewa mabaya juu ya maisha yangu, kwa namna ya rohoni, nasimama kinyume na maneno hayo, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu kila neno baya nililotamkiwa maishani mwangu, nalifuta kwa damu ya Yesu.
Eneo lolote la uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba Baba, kwa namna rohoni, nachomoka ulimwengu wa roho, nakwenda mpaka eneo nililolelewa kwa juu yangu, nakwenda kwa namna ya rohoni, mpaka eneo nililonenewa mabaya juu ya maisha yangu, kwa namna ya rohoni, nasimama kinyume na maneno hayo, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu. Kila neno baya nililotamkiwa maishani mwangu, nalifuta kwa damu ya Yesu.
Kila neno baya lililotamkwa juu ya maisha yangu, nalifuta kwa damu ya Yesu, nalifuta kwa damu ya Yesu.
Kila neno baya nililotamkwa juu ya maisha yangu, nalifuta kwa damu ya Yesu, nalifuta kwa damu ya Yesu.
Kila mmoja aanze kuomba na kufuta hayo maneno mabaya. Hii ya mama mama mama. Omba, tumia maiki hiyo. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninafuta kila maneno mabaya yaliyotamkwa juu yangu, ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nafuta maneno niliyonenewa,
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ni kila neno nililotamkiwa juu ya uzao wa tumbo langu, nayafuta maneno yote niliyotamkiwa juu ya uzao wa
Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nafuta maneno hayo niliyonenewa kwa maisha yangu, nafuta maneno hayo walionitamkia kwa damu ya Yesu, walinitamkia ili nishindwe, walinitamkia nikose, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, nafuta maneno hayo, nafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naiachilia damu ulimwengu wa roho, nafuta maneno hayo walionitamkia, walitamka juu ya maisha yangu, walitamka juu ya hatima yangu, wametamka juu ya uzao wangu, wametamka nishindwe, wametamka nishindwe, wametamka nishindwe.
ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nayafuta maneno hayo, ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nafuta maneno hayo, nafuta maneno hayo, nafuta maneno hayo, nafuta maneno hayo, futa maneno hayo. Ya mama mama mama, ya baba baba baba, ya mama mama mama, ya baba baba, ya mama mama mama, ya mama mama mama, ya mama. Futa, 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 futa,
Leo nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta.
futa, futa.